Stori inaanza ni mida za saa 2 za usiku. Kijana mmoja aliyevalia mavazi ya suti alionekana akisogea kando ya bahari. Alionekana ni kama kijana mwenye stress sana na kutembea hapa na pale kando ya bahari. Kama vazi aliyokuwa ameyavaa ilishiria dhahiri kijana yule ametokea sehemu za sherehe. Kijana yule kutembea tembea kwa mbele akamwona binti mmoja aliyeketi kando ya bahari mwenye huzuni sana. Ile kumsogelea akagundua binti yule analia sababu aliona machozi yanamtoka binti yule. Kijana yule akamsogela na kukaa chini karibu na binti yule. Hawajuani ila kwa ucheshi tu kijana yule akamwambia, nahisi una siku mbaya kama mimi. Binti yule kugeuka na kumwangalia akamuuliza, na wewe una siku mbaya? Kijana yule akasema, ndio, imagine muda huu nasubiriwa kanisani nikafunge ndoa ila nimetoroka na kutokomea huku. Binti yule akashangaa, kwa nini upo huku sasa, nenda kafunge ndoa. Kijana yule akasema, ni bora nikae baharini siku nzima kuliko niishi na mtu ambaye sina hisia naye. Binti yule akacheka sana kidogo, binti huzuni aliyokuwa nayo ikaanza kupungua. Kijana yule akamuuliza, kwa nini wewe uko hapa? Binti yule akasema, kesi yangu haipishani sana na ya kwako, wazazi wangu wanataka kuniozesha kwa mtu ambaye sina hisia naye, sina chaguo lolote la kufanya. Kijana yule akasema, ufuate moyo wako, ona mimi nimekimbia. Binti yule akacheka kwa kuwa kijana yule alikuwa mcheshi sana, ila binti yule akamwambia, sio rahisi kama unavyofikiria. Binti na kijana yule wamekutana kando ya bahari na kuzoeana kwa muda mfupi sana, wakapiga sana story mpaka muda ukaenda sana. Vijana hawa hawakuwa wanajuana, hawajawahi onana, ila walizoeana kwa muda mfupi sana. Ukiongeza na ucheshi wote waliokuwa nao, walijikuta wakipiga story sana siku ile. Hatimaye wakatambulishana majina, mimi naitwa Robert, mimi naitwa Safia. Imefurahi sana kujuana na wewe Safia, hata mimi nimefurahi kujuana na wewe Robert. Bas hatimaye ni muda wa kuondoka sasa. Robert akamuuliza, unaelekea wapi? Mimi naelekea huku. Binti yule akamwambia, mimi naelekea njia nyingine. Robert akasema, hatimaye hiki ndiko kitu ambacho hatufanani. Kwa utani binti yule akacheka. Basi Robert akaenda na barabara yake na Safia akaelekea barabara yake. Ile Robert kufika nyumbani anakuta kuna ndugu wengi sana wapo wakimsubiri yeye. Kumbuka aliondoka katikati ya harusi yake. Mama yake anamuuliza, Robert mwanangu, ulikuwa wapi? Mbona kanisani hukuja? Ona sasa ndoa haijapita, umenikera sana Robert. Robert akamwambia, haya yote umeyataka wewe mama, mimi sikuwa nahitaji kumuona kabisa binti yule. Ndugu zake na Robert wakamwambia, Robert, ingia chumbani, utaongea na mama kesho, usije kumpandishia presha. Robert kwa hasira akasema, mimi sihitaji mke jamani, nikitaka mke nataka mke nitampenda mimi na sio kupangia. Anaogea huku anaingia chumbani. Kwa hasira Robert kufika chumbani akafungua na mlango kabisa ili asipate usumbufu. Ile kulala kitandani akaanza kumkumbuka binti yule aliyekuwa naongea naye masaa machache yaliyopita. Tabasamu likaanza kumjia, ila ghafla akakumbuka ya kwamba hakufanikiwa kumuomba namba za simu binti yule. Upande wa pili huku Safia kumbe sio binti wa kawaida. Safia ni jini, tena ni mtoto wa mfalme wa majini, hivyo Safia ni binti wa mfalme anaishi majini. Safia ni jamii ya viumbe samaki mtu vinavyoishi chini ya bahari. Dunia ya viumbe vile ni kama ya binadamu, ila tofauti ya kwao wapo ndani ya maji. Nusu kuja juu ni binadamu kabisa, ila nusu kuja chini ni samaki kabisa. Dunia ya viumbe hivyo imezingirwa na vito vingi vya thamani kila sehemu. Safia ile amekaa haachi kumfikira kijana yule. Ni muda mfupi toka wameonana, ila ameshamuweka akilini mwake kabisa. Vijaki wake wanamuuliza, kuna nini leo, mbona una furaha sana? Safia anasema kuna mtu tu amenifurahisha. Akamwambia, kwa muda mrefu hatujakuona na furaha kama unayoionyesha, tunatumaini mtu huyo aendelee kukupa furaha siku zote. Safia anabaki kufurahi tu. Muda si mrefu rafiki ake na Sofia aitwaye Zoe akaingia chumbani. Safia, mbona hukuwepo ndani, ulienda tena ardhini? Safia akamwambia, yani huwezi kuamini, kuna kijana mmoja nimemuona, nimevitua naye sana Zoe. Zoe akamuuliza, unamuongelea binadamu au? Safia akasema ndio. Zoe akashtuka sana, unasema nini Safia? Unajua haturuhusiwi kuchangamana na binadamu, hata kutoka tu kwenda ardhini haturuhusiwi. Safia akasema najua Zoe, ndio maana sijui nifanye nini. Zoe akamwambia, wewe jizime data, wakati umekaribia kutolewa na siku sio nyingi mfalme kutokea Atlantiki atamleta mtoto wake kwa ajili ya ndoa. Zoe akisikia hivi anakisa raha kabisa. Zoe akamwambia Safia, wewe ni binti pekee wa mfalme, endapo baba yako akigundua huwa unatoka na kwenda ardhini hatafurahishwa kabisa. Adhabu huwa unaijua ni kuuliwa, ila utasababisha matatizo makubwa haswa kwa wafanyakazi wako. Safia akasema sawa, nimekuelewa. Huku Robert amevutiwa na Safia na huku Safia amevutiwa na Robert. Je, unadhani hawa wawili itakuwaje? Basi usiache kunifollow na kuandika part 4. Rafiki ake na Safia anamkumbusha Safia ya kwamba hawaruhusiwi kuchangamana na binadamu, ila Safia kwenda ardhini akawa ameshavutiwa na binadamu aitwaye Robert.
Basi huku Robert usiku amelala akaota anaongea na binti yule. Kwenye ndoto binti yule akamwambia naomba tukutane kesho ile sehemu tulioonana leo. Robert kushtuka akaona ni ndoto tu, ila akaona ni ajabu kidogo ndoto ile, ila akaachana naye. Kweli kesho yake mida ya jioni Robert akanda hadi kando ya ile bahari na kwa bahati akamkuta. Kweli binti yule yupo. Robert akasema yani huwezi kuamini eti nimeota waniambia tukutane hapa. Binti yule akacheka na kusema na wewe kweli umekuja. Robert akasema hata hivyo nimefurahi kukutana na wewe tena. Binti yule akasema hata mimi Robert. Robert akauliza kwani unakaa karibu na hapa? Binti yule akasema mimi nakaa kule mbele, akamnyooshea mkono baharini. Robert akacheka sana na kuhisi ni masihara, kumbe binti alikuwa anamaanisha kweli. Robert akamwambia nisaidie namba yako ya simu kama hutajali. Safia akamwambia mimi sina simu. Robert akashangaa sana, huna simu kwa nini? Binti yule akasema basi tu maamuzi. Basi wakakaa tena wakapiga stori sana. Kwa muda mfupi walionana, ila nyoyo zao zilikuwa zimeshaendana. Robert amehampenda Safia na pia Safia ameshampenda Robert, ila kwa vile wana muda mfupi hivyo wote waliogopa kuambiana ukweli. Wamepiga sana stori mpaka mida ikaenda sana, ni mida ya saa 5 za usiku. Robert akasema acha nikusindikize kwe. Binti Safia akasema hata usijali, mimi niko poa kabisa, wewe nenda. Robert akasema siwezi kukuacha hapa, sio salama, haswa mtoto wa kike. Ila Safia akamhimiza na kumwambia usijali Robert, mimi sikai mbali na hapa, wewe nenda. Basi Robert kabla hajaenda akamuuliza tutawasikianaje na wewe huna simu? Safia akamwambia wala usijali, ukitaka kuonana na mimi utaonana na mimi. Robert akasema sawa, kwa kuwa unakaa karibu na tuamini tutaendelea kuonana. Robert akaenda zake nyumbani. Tumeishia pale. Robert anaondoka ana kumwacha binti Safia pale kando ya bahari. Robert asijue ya kwamba yule sio binti ya wakaida bali ni jini, tena sio jini wa kawaida bali ni mtoto wa kifalme. Robert kufika nyumbani akaanza kufikiria huyu binti mbona wa kitofauti sana, hana simu, anapenda kuvaa nguo za rangi moja tena nyeupe, mida ya usiku tena kando ya bahari. Robert akafikiria ila akapotezea tu, akaona itakuwa ni mambo tu ya kawaida. Ile mchana moja ya rafiki zake na Robert akakutana naye. Robert, jana nilikuona bana. Robert akasema uliniona wapi? Yule jamaa akasema nilikuona kando ya bahari umekaa hivi, ulikuwa unaongea na simu. Robert akasema na simu? Hapana, si nilikuwa naongea na mtu pale, kwani hukumuona? Yule jamaa akasema mbona sikuona mtu pale, niliona uko peke yako nikajua unaongea na simu, anaongea na utani au umeanza kuchizika rafiki ang. Robert akasema hapana, wewe una mawenge, ile siku nilikuwa nimekaa na mtu naongea naye. Yule jamaa akasema labda, ila misikumuona mtu. Robert amekaa jioni anakusanya mafaili kichwani, huyu mtu anasema jana aliniona ila sikuwa na mtu, nilikuwa peke yangu, ila nilikuwa na yule binti kando ya bahari, hana simu, nilimuota akasema tuonane sehemu, na kweli nikamkuta. Robert kuunganisha matukio akaogopa sana, akajua lazima huyo sio binadamu wa kawaida, haiwezekani matukio yawe karibu hivyo tena asiyo ya kawaida. Robert aliogopa sana, akajua huyu sio binadamu, huenda ni jini, ila akafikiria kwa nini wengine wasikuone yeye tu ndo amuone, ila kama ni jini mbona hajawahi mdhuru na wanapiga stori kawaida tu, ila tayari moyoni mwake Robert ameshampenda binti Safia. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Basi usiache kunifollow na kuandika part 6.